Na wakazi walioathiriwa na mafuriko katika wadi ya Garashi kwenye kaunti ya Kilifi wamenufaika na miradi mbalimbali ya kuwasaidia kuendeleza maisha kupitia ufadhili wa shirika la Youth and Women for Peace and Sustainable Development. Kulingana na Martin Karuana, afisa katika mradi huo katika shirika hilo, miongoni mwa miradi hiyo ni matenki ya kuhifadhi maji, mitambo ya kusukuma maji, pembejeo, miongoni mwa misaada mingine. Karuana anasema miradi hiyo imegharimu shilingi ama kima cha shilingi milioni 6 na kwamba ni miradi ambayo inatarajiwa kubadili maisha yao kutokana na hasara waliopata baada ya mafuriko hayo.
Hiyo ndio swali yangu kubwa. Juu tumesema hii mashine ni
Under this fund is where we have the El Nino Recovery and Resilience Response that we are implementing here in Garashi Magarini sub-county, that we are facilitating the youth, women, and also the community at large to support them in resilience and recovery processes from floods that has affected them for the longest time in this area. So the fund kitty is 6 million that is supporting all these processes.
Wamekuja kusaidia wale ambao wamekumbwa na mafuriko ili warudi hali yao ya kawaida, na walituambia kwamba ni long term, wanawasaidia, wataendelea kuwasaidia. Maneno ya livelihood, si ndio? Sasa kuna vitu ambao wameleta hapa, wameletea beneficiaries, na hawa beneficiaries wenyewe ni 92, but wanatoka kwa both Garashi location and Dagamra location, kesa hizo locations mbili.
Nilikuwa na ekari 1.25, ndio nilikuwa nasihifadhi huko chini. Kwa leo natarajia nitoke tu na generator nikaweze kujisaidia zaidi na zaidi, kwa sababu kitambo nilikuwa nafanya kukodisha generator na pipe, lakini saa hii naona itakuwa vizuri nikipata yangu binafsi.
Imeniweka hali, yani imenirudisha kwa chini kabisa, maanake njaa imeingia nyumbani. Yale mavuno nilikuwa mwenyewe nikivuna, mengine ya chakula, mengine nauza kwa sababu kulipia school fees watoto wangu, hiyo sasa hakuna tena.
So sahii ni kama hii shirika kama itatubeba kama venye imetuahidi, basi ni kama tunaanza now from the grassroots. Tupande, tupande, tupande mpaka tufikie kile kilele chenye tulikuwa tumefiki. Kwa hivyo sahii uchumi uko chini kiupande wangu kibinafsi, mwenye nilikuwa nimeinvest huko mashamba ya mtoni, sahii I'm totally confused.
Wanawake katika eneo la